بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Tunaendelea leo na kitabu Sahīhu Al-Bukhari. Naam, tumefika kwenye hadithi ya 8 tukianzia mwanzo wa kitabu cha Imam al-Bukhari. Naam, lakini nadhani hadithi ya 8 leo tutaisoma. Acha tuanze na babu al-iman wa qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, mlango wa iman. Karibu Umar, tusomee.
قال المؤلف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، وهو قول وفعل ويزيد وينقص. قال الله تعالى: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم وزدناهم هدى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم ويزداد الذين آمنوا إيمانا. وقوله: أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. وقوله جل ذكره: فاخشوهم فزادهم إيمانا. وقوله تعالى: وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. والحب في الله والبغض في الله من الإيمان. وكتب عمر بن عبد العزيز إلى عدي بن عدي: إن للإيمان فرائض وشرائع وحدودا وسننا، فمن استكملها استكمل الإيمان، ومن لم يستكملها لم يستكمل الإيمان. فإن أعش فسأبينها لكم حتى تعملوا بها، وإن أمت فما أنا على صحبتكم بحريص. وقال إبراهيم: ولكن ليطمئن قلبي. وقال معاذ: اجلس بنا نؤمن ساعة. وقال ابن مسعود: اليقين الإيمان كله. وقال ابن عمر: لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدع ما حاك في الصدر. وقال مجاهد: شرع لكم أوصيناك يا محمد وإياه دينا واحدا. وقال ابن عباس: شرعة ومنهاجا سبيلا وسنة.
Barakallahu fik, hasbuka. Naam, hapo ndo penye tutasoma leo, lakini kuna vitu huko nyuma vimetangulia, ni vyema tukavirejesha. Kwa hiyo turudi kwenye hadithi yetu, na kabla ya kufasiri hizi ambazo tumezisoma leo au ambazo tumesomewa leo, na nadhani kwamba leo hatutaweza kufasiri ambayo tumesomewa. Nimefungua kitabu cha Abu Muhammad al-Aini Umdatul Qari, nikaona faida nyeti katika hadithi ya Heraclius ambazo tungezichukua tukamalizia darasa letu la leo, kisha darasa lingine tutaanza haya ambayo tumesomewa leo. Kuna faida nyeti kwa kweli, amezifanya ikhtisar mulakhas, kwa kifupi, kwa mukhtasar, zikaja kwa faida kubwa nzuri ambayo mtu anaweza kafaidika. Kama tukiacha kuzinukulu tutakuwa tumeacha faida kubwa sana. Alileta faida 21, faida 21 alizitoa kwenye kisa cha Heraclius kwa njia ya kuzikata, njia nzuri sana, njia bora sana ambayo inaweza kusababisha mtu akafaidika haraka. Na kabla ya kuzinukulu hizo faida 21 kwenye Umdatul Qari, kuna faida nyingine, kuna faida kama mbili kabla yake nyeti ambazo nimefaidika kwazo, nilikuwa sizijui, acha tuzisome hapa ili watu na wenyewe wafaidike. Amezungumza Imamu Abu Muhammad al-Aini kwenye Umdatul Qari mjalada wa kwanza karatasi ya 98, anasema ulama wametofautiana kuhusu Najashi, je, ameslimu au hakuslimu? Maneno marefu mpaka kafikia kusema kuna ulama wanaamini kwamba Najashi ni swahaba, kuna ulama wanaamini kwamba Najashi ni swahaba ameslimu, lakini alikataa kudhihirisha Uislamu wake kwa sababu ya kuogopa wasimuui.
Na kuna wengine ulama wanakuambia yani manake Herakl ni kama tu Najashi. Herakl ni kama Najashi. Sema tu Najashi yeye ametangazaga Uislamu wake waziwazi, lakini Herakl hakujaliwa kutangaza Uislamu wake waziwazi. Kisha akaleta masala ambayo nilikuwa nakusudia kwamba nilikuwa siyajui tuyazagaze ulimwenguni au ya manake yajulikane, yasizagazwe ulimwenguni lakini yajulikane. Anasema Najashi wenyewe walisema kama ni Muislamu lakini lam yantiq, hakutamka shahadatain, na si sharti kutamka shahadatain. Ya subhanallah, faida nyeti kweli, na ni swali nilikuwa naulizwa mara nyingi. Je, mtu alikuwa anakuja kuslimu lakini alipofika njiani anakuja msikitini kuslimu akauliwa, akauawa, lakini nia yake alikuwa anakuja kutamka lakini hajatamka, anakuja msikitini kutamka akauliwa, huyo ni Muislamu si Muislamu? Hilo swali naulizwa mara nyingi. Au mtu ananiuliza swali ananiambia baba yangu mimi, baba yangu na kuna mmoja ananiuliza maswali ili swali huku huku ambapo nipo, anaambia baba yake au mama yake, anaambia alikuwa anataka kuslimu, yuko kwenye kitanda cha kifo, anakubali, anasema taslimu, lakini bahati mbaya yeye yule mwenye kumsilimisha akachelewa, akamwambia sijui kuletea shehe atakusilimisha nini, kwa sababu watu wanajua kama kusilimishwa ni mpaka shehe. Akasema ngoja nikuletee shehe akusilimishe mama yangu. Mama alipoenda kumleta shehe akutana mama ashakufa. Je, huyu mama ni Muislamu, ni Muislamu ataingia peponi au ni motoni? Hali masala anakuzungumzia Imamu Abu Muhammad al-Aini, waqad haka al-Qadi Iyad fi man itma'anna qalbuhu bil iman wa lam yatalaffaz wa tamakkana min al-ityan bi kalimatay ash-shahada falam ya'ti biha hal yuhkam bi islamihi am la. Imamu Qadhi Iyad kazungumzia kuhusu mtu ambaye roho yake imetulia kwenye imani lakini hakupata bahati ya kutamka. Lakini sasa mwingine amepata bahati ya kutamka, yani alipata bahati ya kutamka lakini hakutamka. Alipata bahati ya kutamka shahadatain lakini bado hajatamka kutokana na sababu nyingi, labda sababu alimwambia mgoje tukamuite shehe, au sababu alisema mimi acha niende msikitini katamkie msikitini, akafia njiani, au sababu zingine ambazo zinaweza kusababisha mtu asitamke na iko na uwezo wa kutamka. Je, huyu mtu anakuwa ni Muislamu au sio Muislamu? Masala muhimu kwa ile wallahi. Nishaulizwa sana sana na nyinyi mnadiriki. Anasema ikhtilafan baina alulama, wametofautiana ulama, ma anna almashhur la yuhkamu bihi. Ulama wametofautiana, lakini ambayo imejulikana ni kwamba huyu mtu si Muislamu, ndio imejulikana kwa ulama wengi. Maana kumbe pako khilaf, kumbe pako ulama wanasema kama huyo ni Muislamu. Hiyo ndio faida ambayo nimeiona kwenye kitabu cha Umdatul Qari, nikashtuka nikasema hii ni nzuri kweli, tulabul ilm kuijua. Naam, faida ya pili kabla ya kuingia kwenye faida zetu 21 ni hii. Nimekuwa nimeashiria, ukisikiliza kwenye darasa lililoisha, nimeashiria kwamba Ibn Hajar amenukulu kwenye Fathul Bari rahimahullah akasema kwamba as-sahih pindi wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipomtuma Abu Ubaida ibn Jarrah radhiyallahu anhu na Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu kwenda kufungua Sham, wakaenda kuifungua Sham, walimkutanaga huyu huyu Herakl ambaye kajiri kisa chake kwenye pamoja na Mtume swalla salam na kutumia barua. Ndio kisa alisema Ibn Hajar hivyo kwenye Fathul Bari. Kirudilia anasema kwenye chapa yangu ambayo naitumia hivi sasa, mujallad wa kwanza karatasi ya 521, واختلف الأخباريون هل هو الذي حاربه المسلمون في زمن أبي بكر وعمر أو ابنه. في زمن أبي بكر هل هو الذي حاربه المسلمون في زمن أبي بكر وعمر أو ابنه. Wametofautiana Waislamu, je, walitofautiana wana wa tarikhi. Je, huyu Herakl ambaye kisa chake kimejiri baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutumiana barua ni huyu huyu ambaye aliangushwa kwenye wakati wa Abubakar na Umar au ni mtoto wake? Anasema Ibn Hajar, wal adhhar annahu hu wallahu a'lam, ambayo inadhihirika ni yeye na Allah anajua zaidi. Nikasema kama Imamu Abu Muhammad al-Aini yeye anasema kwamba si yeye, ni mjukuu wake, lakini hilo nimelisema kwa kutumia kichwa, sikulirejelea, nikawa nimeogopa nisiwe nimekosea.
Nikaacha turudilie kwenye kitabu cha Abu Muhammad al-Aini tusome kwa herufi zake ili maalumati yawe athbat, yawe yametulia na yawe dakika. Anasema kwenye Umdatul Qari mujallad wa kwanza karatasi ya 99, anasema thumma ikhtalafa naam, tabaa yangu iko na makosa mengi, tabaa yangu ina makosa mengi sana ya kilugha. Anaandika thumma ikhtalafa al-ikhbariyun hal Hiraql huwa alladhi harabahu almuslimuna fi zamani Abi Bakr wa Umar au ibnah. Hii chapa yangu kwenye Umdatul Qari na makosa mengi, lakini nitajitahidi ni yakosoe kosoe ya kilugha. Wametofautiana. Je, huyu ndo yule ambaye alipigwa vita, huyu Herakli wakati wa Mtume ndo alipigwa vita wakati wa Abubakar na Umar au mtoto wake? Faqala ba'dhum huwa iyah, baadhi yao wanasema ni yeye. Waqala ba'dhum huwa ibnuh, na baadhi yao wanasema ni mtoto wake. Walladhi athbatahu au walladhi athbattuhu fi tarikhi an ahli tawarikhi wal akhbar, anasema Abu Muhammad al-Aini, ambalo mimi nimethibitisha kwenye kitabu changu cha tarikh kutoka kwa wana wa tarikh na wana wa habari, watu wa sira, anna Hirakla alladhi kataba ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad halaka, kwamba Hirakli ambaye ameandikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake amehiliki, amekufaga. Wa malika ba'dahu ibnuhu, na ambaye amemiliki baada yake ni mtoto wake Kaisar, ambaye anachukua kwa jina la laqab ya uko, jina la kusifiwa, laqab ya dola ya Rome, wafalme wao kwa inaitwa Herakl. Yani manake wafalme wako na majina tofauti, jina la ufalme kama wafalme wa Shamu, wa Roma Itali walikuwa inaitwa Kaisar, na wafalme wa Iran walikuwa inaitwa Kisra, na wafalme wa Habasha walikuwa inaitwa Najashi. Najashi sio jina lake, Kaisar sio jina lake, Kisra sio jina lake. Wafalme wa Masri walikuwa wanaitwa Faraina, sio jina la Firaun, hiyo ni jina la laqab la ukoo, kama kisi Ibn Kathir rahimahullah ametaja kwenye suratu Yunus kwenye kisa cha Firaun, akasema hiyo sio majina yao, wako na majina yao asl. Na wafalme wa Sham walikuwa wanaitwa kwa jina la Kaisar, awe ni mtoto awe ni wa kwanza, mfalme wa kwanza, mfalme babu, mfalme baba, mfalme mtoto, mfalme mjukuu, wote wanaitwa Kaisar, lakini wako na majina yao. Anasema Imam Abu Muhammad Kaisar wasmuhu Muraq, jina la mtoto wake ambaye amemiliki baada ya baba yake huyu ambaye aliandikiwa na Mtume anaitwa Muraq. Wa kana fi khilafati Abi Bakri radhiyallahu ta'ala anhu, huyu mtoto wa huyu Herakl huyu ambaye alikuwa anaitwa Muraq ametawala baada ya Herakl, akawa wakati wa Abubakar. Thumma malika ba'dahu ibnuhu, kisha mtoto wa mtoto wake akamiliki Herakl bin Kaisar. Wakana fi khilafati Umar radhiyallahu anhu, kisha akatawala nyuma yake mtoto wake. Wakana fi khilafati Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, thumma malika ba'dahu ibnuhu Hiraql ibn Qaisar wakana fi khilafati Umar radhiyallahu anhu, kisha akatawala mjukuu alikuwa anaitwa kwa jina la babu yake ambaye ni Hirakl. Yani alianza Hirakli baba, kisha akamzaa mtoto anaitwa Murak, kisha Murak akamzaa mtoto mwingine akamta kwa jina la baba yake Hirakl, ndio mwenye alitawala, ndio ambaye aliangusha ufalme wake wakati wa Umar ibn Khattab. Anaendelea anasema kana al-fathu wa huwa al-mukhraj min ash-Sham, anasema wa kana fi khilafati Umar radhiyallahu anhu wa alayhi kana al-fathu wa huwa al-mukhraj min ash-Sham. Huyu mjukuu ndio alikuwa katika khilafa ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na wakafungua Sham kwenye utawala wake, na yeye ndio alitolewa Sham ayyama Abi Ubaidata wa Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhuma, wakati Abu Ubaida ameenda kupigana vita huko Sham na Khalid bin Walid, Allah waridhie wote. Fastaqarra bil Qustantiniya, na akaishi Konstantiniya, akaishi Konstantin ambapo ni Turki. Nadhani ustadhi wetu mpendwa Umar tuko naye leo hewani, na yeye ni mtu wa Turki. Kama tutakuwa tumekosea kama hichi kijiji sio cha Turki, atatuweka wazi baada ya darsa. Anaendelea anasema Abu Muhammad al-Aini, wa iddatu mulukihim, hii ni faida nyingine, 40 malika, na idadi ya wafalme wa Sham mpaka kuangushwa alikuwa ni wafalme 40. Wasinuhum 507 sinina wallahu alam, na miaka yao yote wametawala dola yao hii ni miaka 507 na miaka 507. Mkikumbuka, mkifuata darasa lililoisha, mtasikia kwamba tumezungumzia kuhusu kama ile barua ya Mtume swalla salam kubakia nayo katika ufalme wao na kuiheshimu ilisababisha waendelee wanaishi miaka mingi katika ufalme wao. Ndiyo miaka waliishi hiyo miaka 507. Tuingie sasa kwenye faida 21 alizoziaidia Abu Muhammad al-Aini, anasema bayanu istinbat al-ahkam, tukubainishie hukumu ambazo tumezichukua kwenye hichi kisa cha Herakl. Naam, tunazianza. Naam, hizi faida nyingi tushazizungumza kwenye Fathul Bari, lakini kwa nini napendelea kuzirejelea? Naam, hizi faida nyingi tushazizungumza kwenye Fathul Bari, lakini kwa nini hapa nazirejelea? Ni kwa sababu kwanza kwenye Fathul Bari tumezizungumza mutashattita, maanake tumezizungumza ndani ya kisa. Kusema mtu azichukue azikusanye sehemu moja ni vigumu. Lakini hapa Abu Muhammad Allah amrehemu Al-Aini amezichukua akaziweka sehemu moja, akazitoa ndani ya kisa. Sasa zinakuwa ziko kwenye sahani moja kwa moja, mtu anaweza kazinukulu kwa pamoja kuliko kwenye Fathul Bari zimewekwa wekwa zikawekwa zikachangwa na kisa, mtu anaweza kasahau, kafuata kisa kasahau zile faida. Kwa ndio maana tunazirudisha hapa, japokuwa nyingi zishatajwa, ni kwa sababu ya kwanza hiyo amezikuwekea kwenye sahani kwa uzuri, na sababu ya pili kuna zingine chache ambazo hazikuja kwenye Fathul Bari. Naam, tuanze. Anasema bayanu istinbat al-ahkam, nataka nikubainishie hukumu ambazo tumezichomoa kwenye hichi kisa. Wa huwa ala wujuh, na hizi hukumu au hizi faida ziko katika sura na njia tofauti. Al-awwal, hukumu ya kwanza au faida ya kwanza, yustafadu min qawlihi ila adhimi rum, tunafaidika. Anasema faida ya kwanza au hukumu ya kwanza, tunafaidika kwenye kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ila adhimi rum, alipoandika kwenye barua yake akasema barua kumwelekea mkubwa wa Roma. Anasema mulatafatul maktub ilayhi, mulatafatul maktubi ilayhi wa ta'dhimuhu, napako yani maana yake kumfanyia wepesi, yani kuwa mwepesi wa mtu mwenye unamwandikia na kumtukuza na kutumia lugha, yani kutumia lugha ya wepesi ya ulaini na kutumia lugha ya kumheshimu. Fa in qulta lima lam yaqul ila maliki Rum, mtu akasema kwa nini sasa kama Mtume swalla salam alitaka kumsifu au anataka kumuadhimisha, ametaka kumlainishia lugha, kwa nini asingesema mfalme wa Roma? Kwa sababu hiyo ndio sifa yake kubwa kuliko hiyo adhimi Rum, mkubwa wa Roma. Qultu, anakwambia Abu Muhammad al-Aini, nakwambia li'annahu ma'zul an al-hukm bi hukmi dini al-Islam, kwa sababu huyo kwanza kwenye hukumu ya Kiislamu ameshaondolewa, kafiri hawezi kuwa ni mtawala. Wala sultanata li ahadin illa min qibali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu anaweza akachukua uongozi isipokuwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwenye dini ya Kiislamu hauruhusiwi kuwa kiongozi isipokuwa, yani manake sheria itoke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio akupe uongozi au dalili ikuhakikikie. Na dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kafiri kutawala, na hili tumelizungumza kwa uzuri zaidi kwenye Fathul Bari, hatutolikalia kiasi kikubwa. Anaendelea anasema, fa in qulta idha kana al-amru kadhalika falima lam yaqul ila Hiraql faqat. Na ukisema kwamba sasa ikiwa kwamba kiongozi na mkubwa wa nchi ni mpaka awe ni Muislamu, kwa nini sasa asingeandika tu barua inamwelekea Herakli? Kwa nini aseme mkubwa? Si ndio alishamuita kiongozi? Qultu, Abu Muhammad al-Aini anakwambia liyakuna fihi naw'un min almulatafa faqala azima ar-rum ay alladhi tu'azzimuhu ar-rum ay alladhi tu'azzimuhu ar-rum. Anakwambia kwamba Mtume swalla salam hakumuita hivyo eti kwa kukubali kwamba ni kiongozi wa Roma, kwa sababu ya kuregeza roho yake, akimaanisha Mtume yule ambaye anaadhimishwa na Waroma, yule ambaye anatukuzwa na Waroma. Waqad amara Allahu ta'ala bitalbini au bitalyini alqawl liman yad'u ila alislam au liman yud'a ila alislam. Waqala ta'ala ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Mtume alimpa hicho cheo kwamba ni mkubwa wa Roma kwa sababu Allah tabaraka taala ametuamrisha tulainishe ulimi wetu kwa ule mtu ambaye tunamuita kwenye Uislamu. Kwenye da'wa inabidi tujitahidi kuwa na ulimi mzuri, tusina ulimi wa kukimbizana, wa kukimbiza watu. Na Allah ametuambia kwenye Qur'an, ud'u ila sabili rabbik, waite watu kwenye njia ya Mola wako, bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati alhasana, na kwa maneno mazuri, wajadilhum billati hi ahsan, wajadili watu kwa uzuri. Na Ibn Kathir rahimahullah amefasiri hii aya vizuri sana, akasema kuita watu kwa uzuri, hata ikibidi kumjadili mtu, jitahidi umjadili kwa maneno mazuri, hapana maneno ya kutukanana. Na ukifata kwenye Umdatul Qari Abu Muhammad al-Aini huko juu ametoa dalili nyingi za kuonyesha kama unapomuita mtu kwenye da'wa inabidi utumie ulimi mzuri. Naam, ikiwa mtu ni mkaidi sawa, hapo ni masala nyingine, lakini tunazungumzia kwamba al-asli fi da'wa, asili ya da'wa, jitahidi utumie maneno mazuri. Akatoa dalili Allah tabaraka taala alipomtuma Musa na Harun, Allah wasalie wasalimishe kwa Firauni, anambia faqula lahu qawlan layina, mwambieni japo kuwa ni gaidi mkubwa Firauni, mwambieni maneno mepesi malaini. Hiyo ni faida ambayo ni ya kwanza. Athani, faida ya pili, fihi tasdiru alkitabi bi bismillahir rahmanir rahim wa in kana almab'uthu ilayhi kafira. Pako dalili kwenye kisa cha Herakl kwamba inabidi kwenye barua uanzishe bismillah. Ukiandika barua yako yote usisahau kuanzisha bismillah, hata ikiwa yule ambaye unamtumia barua ni kafiri. Fa in qulta kaifa saddara Sulaimanu alayhi salam kitabahu bismihi haythu qala innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Mtu akituambia akasema hapana, mimi sikubali, bora Suleiman aliandikaga barua yake akaanzia jina lake kwenye sura An-Naml, akasema hii ni kutoka kwa Suleimani na hii ni kwa jina la Allah mwingi wa huruma. Sikia hii faida, wallahi hii faida haipo kwenye nani, kwenye Fath al-Bari. Qultu, anasema Imamu Abu Muhammad al-Ain, nasema khafa min Balqis an tasubba faqaddama ismuhu hatta idha sabbat yaqa ala ismihi duna ismi Allah ta'ala. Alianzisha jina lake. Kwa nini? Suleimani aliogopa hii barua ikimfikia Balqis, na nishasikia habari zake kwamba ni mushrika, anafanya shirki, anaweza akatukana hii barua. Sasa akitukana na jina la Allah ndio liko mwanzo, utakuwa tukana jina la Allah, acha niweke jina langu. Akitukana au alitukana jina langu mimi, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Usiwatukani wale watu wanaabudu kinyume na Allah, washirikina, wakaja kumtukana Allah bila elimu. Ndio lenye Suleiman ametumia hiyo. Waqala Sheikh Qutbuddin wa fihi anna sunnata fil mukatabat an yabda binafsihi. Anasema Abu Muhammad al-Aini, anasema Sheikh Qutbuddin katika hichi kisa na hii hadithi pako faida kwamba sunna katika kuandika, jianzie nafsi yako. Unapoandika barua anzia nafsi yako, sema min fulan, fayaqulu min fulan ila fulan, sema kutoka kwa fulani kuelekea kwa fulani. Wa huwa qawlu al-aktharin, na hiyo ni kauli ya wengi. Wakadha fil unwan aidan yaktubu kadhalika. Hivyo basi hata kwenye unwani, kwenye barua ndani anzia jina lako, na kwenye unwani ya barua anzia jina lako, jianzie wewe. Wahtaju bihadha alhadith, anasema ndiyo kauli ya wengi na wamechukua hii hadithi. Na hii faida tumeichukua kwa Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fath al-Bari tumeichukua. Lakini kwa nini hapa nairudilia? Hapa nairudilia kwa sababu amfikana anaipanua kidogo, akaleta dalili na akaleta kauli za watu wenye wamekhalifu. Anasema wahtaju bihadha alhadith, wengi wanaosema kwamba Barua ianziwe na jina la aliandika, wamejitetea kwa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bima akhrajahu Abu Dauda an al-Ala ibn al-Hadrami wa kana amila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-Bahrain wa kana idha kataba ilayhi bada'a bi nafsihi. Wakajitetea tena kwenye hadithi ambayo aliipokea Imam Abu Daud kutoka kwa Ala ibn Hadrami, alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huko kwenye kijiji cha Bahrain. Alikuwa akiandika wakana idha kataba ilayhi badaa binafsi, alikuwa akimwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtumishi wa Mtume, panakuwa mkataba murasala, wanatumiana barua, akawa akimwandikia Mtume, anaanzia nafsi yake. Wa fi lafdhin badaa bismihi, na kwenye matamshi mengine akawa anaanzia jina lake. Naam. Kwenye matamshi ya kwanza badaa binafsihi, anaanzia nafsi yake, na kwenye matamshi ya pili badaa bismihi, anaanzia jina lake. Waqala Hammad ibn Zaid kana an-nasu yaktubuna min fulan ibn fulan ila fulan ibn fulan amma ba'd. Na anasema Hammad ibn Zaid katika ruwatu wa hadithi wakubwa wakubwa thiqat, anasema wenye wanakubalika, eti watu walikuwa wakiandika barua. Maanake watu gani? Salafu salih walikuwa wakiandika barua, wanaanzia kusema kutoka kwa fulani ibn fulani kuelekea kwa fulani ibn fulani. Amma ba'd, anafika na baada mukaddima, anaandika barua. Qala ba'dhum wa huwa ijma'u sahaba. Na ndio maana hii kauli ya Hammad ikasababisha watu kusema kwamba ni ijma, maswahaba wote walikubaliana kwamba mtu anapoandika barua aanzie nafsi yake. Subhanallah, sikiliza hii khilafu ambayo inazungumza, sikiliza masala yanazungumzwa na kuandika barua, ulama wanazungumza. Ndio maana usizani kama ulama wameacha kitu. Ndio maana utasikia ulama wanakuambia hivi, iyyaka antakula fil mas'alati laysa laka imam, usizungumzi masala hauna alim alikutangulia. Ni maajabu kwa leo unasikia mtu anakuambia ulama si wenyewe ni wanaume na sisi ni wanaume, wanaweza kuwa alifishamu. La wallah, la wallah, lazima urudi kwa ulama, hawakuacha hata lidogo. Naam, Ibn Hajar Ibn Hazm al-Asqalani katika hii pointi ana maneno marefu sana kwenye kitabu chake Al-Muhalla au kitabu chake cha Usul Fiqh, lakini si pahala pake hapa. Waqala Abu Ja'far an-Nuhas au an-Nahas, wa hadha huwa as-sahih. Asema kwamba kukubaliana kwa ulama unapoandika barua anzie nafsi yako ndio sahihi. Waqala ghayruhu wa kariha jama'atun min as-salaf khilafa, wengine wakasema kwamba wengi katika waliotangulia wema wanaona vibaya kuandika barua usianzie nafsi yako. Wa huwa an yaktuba awalan bismi al-maktub ilayhi, ukaandika barua ukaanzia jina la yule ambaye unamwandikia. Baadhi ya masalafu, baadhi ya ulama walitangulia wema wanakataa hilo. Warakhasa fihi ba'dhum, na baadhi yao wakarahisisha wakasema inajuzu uandike uanzie jina la yule ambaye unamtumia. Yani hiyo ni ishara kuonyesha kwamba kwa khilafu. Waqala yabda'u bismi al-maktub ilayhi, wakasema kwamba unaanzia jina la yule unamwandikia. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kauli ya Imamu Ahmad rahimahullah aliposema mtu mwenye anadai ijmaa, wama yudrika annahu mukhtalafu, umejuaje kama ni ijmaa? Waweza kuwa wametofautiana. Hii kauli ya kunukulu ijmaa na hoja ambayo watu wanapenda kutumia, ukimwambia leta dalili kwenye masala, anakuambia ijmaa. Hii kauli si daqiq, si njema sana, kwani ni kwa sababu mara nyingi unakutana watu wananukulu ijmaa kwenye masala kumbe pako khilaf. Na hapa ndio na hapa ni khairu mithal, ni mfano mzuri. Imenukuliwa ijmaa kumbe pako khilaf, na anataka kuzungumza khilafu imeanzia kwa wakati wa maswahaba. Pia hata Ibn Hajar, Ibn Kathir rahimahullah kwenye sura An-Nisa kwenye aya ya 23 ya kuharamisha kumuoa mtoto ambaye alizaliwa nje ya ndoa, yani mtu amemzaa binti nje ya ndoa akataka kumuoa. Ibn Kathir rahimahullah amenukulu ijmaa akasema kwamba eti ulama wamekubaliana kwamba mtoto wa nje ya ndoa harithi. Ndio kisa alivyonukulu hivyo. Nikaiona hiyo ijmaa kisa alivyonukulu ikanishangaza, na pako khilaf qadim mashhur. Pako khilafu tangia zamani inajulikana sana. Kwa hiyo kunukulu ijmaa ni jambo ambalo linaomba mtazamo mrefu na bahthi nzuri. Sawa, anaendelea anasema, anaanza kutajia maswahaba ambao wamekhalifu hilo.
Anasema waqala yabda'u bismi almaktubi ilayhi, aanzie jina la ule unamwandikia. Ruya anna Zaid ibn Thabit kataba ila Muawiyata fabadaa bismi Muawiyata. Inanukuliwa kama Zaid ibn Thabit aliandikaga barua kumtumia Muawiya. Muawiya alikuwa ni kiongozi, akaanzia jina lake. Akaanzia jina la nani? Akaanzia jina la Muawiya. Zaid ibn Thabit sahabi aljalil anaandika barua kwa Muawiya, akaanzia jina la Muawiya. Wa an Muhammad ibn al-Hanafiya wa Ayyub as-Sakhtiyani annahuma qala la ba'sa bidhalik. Na katika watu wamekhalifu hilo Ayyub Muhammad al-Hanafiya na Ayyub as-Sakhtiyani, wote wanasema si vibaya kuanzia jina la ule unayemwandikia. Waqila yuqaddimu al-ab wala yabda waladu bismihi ala walidihi walkabiri sini kadhalik. Na wengine wakasema hapana, si ruhusa kuanzia jina la ule unamwandikia mutlaqa, bali ikiwa ni mtoto anamwandikia baba yake, asianzie nafsi yake mtoto, aanzie jina la mtoto la baba. Au mtu ukiwa na umri mdogo anamwandikia mtu mwenye ana umri mkubwa, anzia jina lake. Anasema qultu, anasema Abu Muhammad al-Aini, qultu yarudduhu hadithu al-Ala likitabatihi ila afdali al-bashar wa haqqihi a'zam au haqquhu a'zam min haqqi al-walid wa ghairihi. Anasema hayo madai yanarejeshwa na hadithi ya Al-Ala Ibn al-Hadrami, alikuwa akimwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam barua, anaanzia nafsi yake. Tena Mtume ndio bora kuliko watu wote, na haki ya Mtume ni kubwa kuliko haki ya mtoto kwa baba na wengineo wote. Hiyo ni faida. Athalith, faida ya tatu, fihi tawaqi fi almukatabati wa istimali adami alifrat. Katika kisa cha Herakli na Mtume sallallahu alaihi wasallam pako faida ya mtu ajitahidi katika kuandika barua asitumii matamshi mengi. Jitahidi barua isiwe ndefu, ni suna kuandika barua fupi. Yani jitahidi kwenye kuandika barua usiwi na maneno marefu. Pia hata kwenye mazungumzo, jitahidi kwenye mazungumzo uwe mchache wa mazungumzo, usiwi maneno mengi. Hiyo ni katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alielekeza kwenye hadithi nyingi na yeye alikuwa anaitumia. Arabi', faida ya nne, fihi dalilun liman qala bijawazi muamalati al-kuffar bidarahim al-manqusha fiha ismu Allahi ta'ala lidarura wa in kana an Malik karaha. Pako dalili ya kujuzu kuamiliana na kutumika pamoja na makafiri kwa pesa zilizochorwa, zilizochapwa jina la Allah tabaraka taala. Japokuwa Imam Maliki ameliona vibaya hilo, lianna ma fi hadha alkitab akthar mimma fi hadha almanqush min dhikri llahi taala, kwa sababu kwenye barua ya Mtume swalla salam palikuwa maneno ya Mungu mengi kuliko pesa. Yaani maana yake pako khilafu tangia zamani. Kuna hela zilikuwa zinaandikwa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, kama jinsi hata hela za Saudia zilivyo kwa leo, labda za nchi zingine, najua tu za Saudia kwamba wanaandikaga majina ya Mungu. Sasa kuna watu wanaweza kuuliza, sasa hizi hela zinaenda Europe, zinaenda Europe, zinaenda Amerika kwenye nchi za makafiri. Sasa hizi hela zinaandika la ilaha illa, si matatizo haya makubwa. Watachukua zile hela labda watazichana, labda zile hela watazifanyia ihana, watazizalilisha. Si makosa hayo. Ulama wametofautiana, lakini sahihi inajuzu kuandika kwenye pesa jina la Allah, la ilaha illa Allah. Na masala yanakuja, je, hizi hela zinajuzu kuingia nazo chooni ziko na la ilaha illa Allah? Jibu ni kwamba zinajuzu, haina tatizo, inajuzu, haina tatizo. Japokuwa hii faida hiyo mimi ndo naileta, hakuiandika Abu Muhammad al-Aini, lakini yani manake yatafarra min hadhihi al-mas'ala, inaweza ikachomozwa au ikachukuliwa ikafanyia istinbat katika mas'ala. Na mas'ala tumesha yazungumzia kwenye baadhi ya vikao kinyume na hichi kikao. Alkhamis, faida ya tano, fihi alwujubi bi'amali khabari alwahid wa illa lam yakun liba'thihi ma dihiyata faida ma ghayrihi min alahadithi dalla alayhi. Pako dalili katika hii hadithi ya kuonyesha kwamba Habari ya mmoja akikuletea ni hoja. Kama sivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hangemtuma Dihya peke yake kwa Hirakl, angemtuma na kundi la maswahaba wengi ambao watafikisha hadu tawatur, ambao watafikia kiwango cha yani habari kuwa ya wengi ambayo inakubalika. Kwa hiyo pako dalili ya kuonyesha kwamba habari ya mmoja ni hoja. Habari ya mmoja ni hoja. Kwa wale wenye wanasema kama sio hoja hawakupatia, na hao ni mashia na wengine kama jinsi alivyonukulu Imamu Ibn Qudama rahimahullah kwenye Rawda, akaonyesha kama kuna baadhi ya kundi za bid'a zimekataa kwamba habari ya mmoja ikubaliki. Asadis, faida ya sita, fi hujja liman manaa an yabtadi al-kafira bisalam wa huwa madhhabu Shafi'i wa akthari ulama. Pako hoja ya kuonyesha kwamba ni makosa kumwanza kafiri salam, na ndio mwenendo, ndio madhhabu ya Imam Shafi'i na wengi katika ulama, ndio madhhabu ya jumhur. Wa ajazahu jama'atun mutlaqa, na kuna wengine wamejuzisha kumtolea salamu kafiri moja kwa moja. Wa jama'atun lilistilaf na au ilhaja, na baadhi ya ulama wakasema haijuzu kumtolea kafiri moja kwa moja, lakini inajuzu kwa maslahi. Ikiwa unataka kulainisha roho yake ili umtolee da'wa inajuzu. Ikiwa umemuhitaji, kuna haja kwake, umehitaji kumwanzia salamu, inajuzu. Waqad jaa anhu an-nahyu fi al-ahadith as-sahiha, na imekuja kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingi sahihi kukataza kumwanza kafiri salamu. Wa fi sahihain anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, katika sahihi mbili Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la tabda'u al-yahuda wan-nasara bisalam. Al-hadith, msiwaanzi wa Yahudi na Manasara salam. Hadithi ni ndefu. Wa qala al-Bukhari wa ghayruhu wala yusallim ala al-mubtadi'. Hii ni faida nyeti ambayo sikuiona kwenye Fathul Bari, nikapendelea nilipoiona tuisome na sisi. Anasema Imam al-Bukhari, usimtolee salamu mtu wa bid'a, wala ala man iqtarafa dhanban kabiran wa lam yatub minhu, wala usimtolee salamu mtu mwenye alifanya dhambi kubwa hajatubia. Lakini sio mutlaka kutomtolea salamu mtu wa bid'a au mtu mwenye kufanya maasi sio moja kwa moja. Iko na maneno marefu. Kuna wakati inajuzu kumtolea mtu wa bid'a salamu, na ndio maana Imam al-Bukhari ameandika hadithi kutoka kwa Shia, kwa sahihi yake paka hadithi kutoka kwa Shia kama zitakavyokuja mbele. Pako maneno marefu, usichukue mutlaka. Kuna baadhi ya watu wamechukua mutlaka moja kwa moja kwamba mubtadi, mtu wa bid'a wote haifai kumtolea salamu, haifai kukaribiana naye. Hilo likasababisha hata wakawabadi, wakawatupa kwenye bid'a watu ambao wanafanya kinyume na hivyo. Kumbe hili linaambatana na ile qaida alwala walbara, yani kupendana na mtu kwa sababu ya Mungu na kuchukiana na mtu kwa sababu ya Mungu. Sio kila mtu akifanya uovu moja kwa moja umchukie kwa sababu ya Mungu. Hapana, pako maneno marefu ambayo hadha laysa mawdhi'i, hapa si sehemu yake. Hadha laysa mawdhi'ahu, hapa sio sehemu yake. Anaendelea, wala yaruddu alayhim salam. Anasema Imamu Abu Muhammad al-Aini, na hao watu usiwaitiki salamu. Yani maana yake haifai kumtolea mtu wa bid'a salamu, wala mtu mwenye kufanya dhambi kubwa waziwazi ambaye hakutubia usimtolee salamu, na akikutolea salamu usiitiki. واحتج البخاري بحديث كعب بن مالك وفيه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا. Na Imam al-Bukhari itakuja hiyo kwenye Sahih al-Bukhari huko mbele, akatoa dalili ya Ka'b bin Malik, Mtume alikataza wasimtolee salamu. Na kwenye hadithi pako Ka'b ananukula anasema Mtume akawakatalia maswahaba wasituzungumzishi. Asabi', da faida saba, fihi istihbab amma ba'd fi al-mukataba wal khutba. Pako dalili ya kuonyesha kama ni sunna kwenye kuandika usikosi amma ba'd, pia na katika khutba yako ni sunna usikose amma ba'd. Wa fi awwali man qalaha, nani wa mwanzo ameanza kusema hiyo kauli amma ba'd? Khamsatu aqwal, pako kauli tano. Daud alayhi salam, kauli ya kwanza nasema aliyeanza kusema neno amma ba'd ni Daud, kama jinsi Allah alivyomsifia kwenye Qur'ani wa fasl al-khitab. Kwenye sura Sad Allah amesifia Qur'ani wa fasl al-khitab, ama Daudi amepewa fasl al-khitab, yani maneno ya mkato, maneno mafupi.
Akafasiri Ibn Kathir au Imam Qurtubi akasema katika maneno mafupi alipewa Daudi amma ba'd. Na kauli ya pili Qus bin Sa'ida, aliyeanzaga amma ba'd ni Qus bin Sa'ida. Na kauli ya tatu Ka'b bin Lu'ay, alianzaga ni Ka'b. Na kauli ya nne Ya'rub bin Qahtan. Na kauli ya tano Sahban alladhi yudrabu bihi almathal fi alfasaha, ambaye alianzaga amma ba'd ni Sahban, na anapigwa mfano kwenye lugha ya Kiarabu kwamba huyu ni mfasaha sana. Athamin, faida ya nane, fihi anna man adraka min ahli alkitab nabiyana sallallahu alayhi wasallam, pako faida kwamba atakayemdiriki mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika wana wa kitabu, faamana bihi, akamwamini, falahu ajrani, ana ujira miwili, ujira wa kuwa anamfuata mtume wake na ujira wa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Atasi, faida ya tisa, قال الخطابي في هذا الخبر دليل على أن النهي عن المسافرة بالقرآن إلى أرض العدو إنما هو في حمل المصحف والسور الكثيرة دون الآية والآيتين ونحوهما. Anasema Imamu Al-Khattab, pako dalili katika hichi kisa ya kuonyesha kwamba katazo la msafiri kusafiri na Qur'ani kwenye nchi ya makafiri ni inaingia katika kubeba mshafu ambao ndanimo kuna sura nyingi, hapana kupeleka kitu ambacho kiko na aya moja au aya mbili na zaidi ya hapo. Maana yake ikiwa ni kitabu cha ilmu na nini, inajuzu kupelekwa nchi ya makafiri, tatizo ni mushafu. وقال ابن بطال إنما فعله صلى الله عليه وسلم لأنه كان في أول الإسلام ولم يكن بد من الدعوة العامة. Ibn Battal akasema kinyume na Khattab, akasema hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuma barua ambayo iko na majina ya Allah, iko na maneno ya Allah, ilikuwa imelazimika kufanya da'wa ya kuwaita watu kwa pamoja. Waqad naha sallallahu alaihi wasallam waqala la tusafiru bilquran au la tusafir bilquran ila ard al-adu. Anasema Ibn Battal, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakataza kusafiri na Qur'ani kwenye ardhi ya kwenye nchi ya maadui, ardhi ya maadui. Waqala al-ulama wala yumkinu al-mushriku wala yumakkinu al-mushrikuna wala yumakkanu al-mushrikuna min ad-darahim allati fiha dhikru Allah ta'ala. Na baadhi ya ulama wakasema washirikina wasimakinishi, wasipewi pesa ambazo ziko na jina la Allah. Qultu, anasema Imamu Abu Muhammad al-Aini, kalamu al-Khattabi aswab, maneno ya Imamu al-Khattabi ndio sahih, li'annahu yalzamu min kalami Ibn Battal an-nasakh wala yalzamu min kalami al-Khattabi. Kwa sababu ukichunguza maneno ya Ibn Battal inaonekana kwamba Mtume swalla salam kumwandikia Herakl barua iko na majina ya Allah na maneno ya Allah, hilo limevutwa kwa sababu Mtume alifanya mwanzo wa Uislamu, lakini baadaye amelikataa. Ndio kisi inaonekana kwenye maneno ya Ibn Battal. Lakini maneno ya Imamu al-Khattabi hayaoneshi hivyo. Maneno ya Khattab yanafanya istithna, yanasema kwamba ikiwa ni Qur'ani nyingi haikubaliki. Imamu al-Khattabi yeye anaonyesha kwamba sio mansukh, hakuna nasakh wa mansukh, bali muradi ni ikiwa ni Qur'ani yote sawa, lakini ikiwa ni Qur'ani baadhi ya maneno au baadhi ya aya ndogo chache si vibaya. Na huko juu kirudilia, Imamu Al-Aini amezungumza kwa urefu sana ya masala, akasema na maksudi ya kukataza kusafiri na mushaf kwenye nchi ya makafiri, kwa sababu mtu anaweza kusema sasa sisi tunaishi nchi za makafiri tu, sisi wenyewe tunaenda kusoma Saudia, lakini tunarudi kwenye nchi za makafiri na tunasafiri kwenye nchi za makafiri, maana yake haijuzu kwenda mushaf. Anakwambia Imamu Al-Aini, maksudi ikiwa kama ule mshafu utaangukia kwenye mikono ya makafiri wakaufanyia ihana, ama ikiwa ni mshafu wako wote uhifadhi utafaidika kwao, inajuzu. Anaendelea anasema wal hadith mahmulu ala ma idha khifa wuqu'uhu. Ndio hii amerudilia hapa hapa, mashaallah. Anasema wal hadith mahmulun ala ma idha khifa wuqu'uhu fi aidi al-kuffar. Eti hadithi ya kukataza kusafiri na msahafu kwenye nchi za makafiri ni hasa ikiwa kama unaogopea ule msahafu wakafiri wataukamata, wataushika, watakuwa nao, wataufanyia ihana, wataudhalilisha. Ama ikiwa utasafiri kwenye nchi ya makafiri, msahafu wako ukauhifadhi wewe, ukaustiri, ukafaidika kwao, inajuzu. Al-ashiru, faida ya 10, fihi du'a'u al-kuffar ila al-islam qabla qitalihim wa huwa wajibun wal-qitalu qablahu haram in lam takun balaghatuhum ad-da'wa. Pako dalili ya kuonyesha kama ni lazima Kuwaita makafiri kwenye Uislamu kabla hujawapiga vita ni lazima, na ukiwapiga vita makafiri kabla hujawafikishia Uislamu ni haramu, ikiwa kama da'wa, wito wa Uislamu haujawafikia. Wa in kanat balaghathum faddu'a mustahab, ama ikiwa makafiri tayari da'wa ya Uislamu ishagawafikia, wito wa Uislamu ishagawafikia, mkaenda kuwavamia mkawapiga bila kuwaita tena, inajuzu, maana inapendeza. Lakini mkiwaanza kuwaita kwanza kabla ya kuwapiga inapendeza, lakini mkiwavamia hivyo hivyo kuwapiga inajuzu. Hadha madhhabu Shafi'i, ndio madhehebu ya Shafi'i. Wa fihi khilaf liljamaa, na pako khilaf ya ulama. Thalathatu madhahib hakaha al-Maziri wal-Qadi Iyad, pako madhhab tatu katika masala, pako mienendo mitatu ya ulama katika masala, amezungumzia mienendo Imamu al-Maziri na Qadhi Iyad. Ahaduha yajibu al-indhar mutlaqa, qalahu Malik wa ghayruhu. Madhhabu ya kwanza inalazimika kuwaonya kwanza kabla mjawapiga vita watu ambao washagafikiwa na Uislamu lakini wakataa kuingia, mkaenda kuwapiga vita, kabla mjawapiga vita inalazimika kwanza muwaonye kwanza. Hiyo ni madhhabu ya Malik na wengine. Wathani la yajibu mutlaqa, na wengine madhhabu nyingine wavamieni, si lazima moja kwa moja. Wathalithu yajibu illam tablughum ad-da'wa wa in balagathum fayustahab. Na madhhabu ya tatu inalazimika kuwafikishia da'wa kabla kama haijawafikia da'wa, yani kuwaita kwenye Uislamu kabla hawajaitwa. Ikiwa kama hawajaitwaga kwenye Uislamu, hawajafanyiwaga da'wa kwenye Uislamu, basi lazima muwafanyie. Na ikiwa kama washagafikiwa na da'wa, basi inapendeza tu. Wabihi qala Nafi' wal Hasan wal Thawri wal Laythi wal Shafi'i wa Ibn Mundhir. Na madhhabu ya kana kwamba ni madhhabu ya jumhur. Nafi' ambaye ni Maula ibn Umar, na Hasan ambaye ni al-Basri, na Thawri ambaye ni Sa'id al-Thawri au Sufyan al-Thawri, na Laythi ambaye ni Sa'id Layth bin Sa'd, na Shafi'i na Ibn Mundhir. Au wote wanasema kwamba Abu Bakar Mundhir, wote wanasema kwamba ni lazima au ni mustahab, ikiwa da'wa ishawafikia inapendeza muwafikishie, kama mkawafikishia mkawapiga hivyo hivyo si vibaya. Qala an-Nawawi wa huwa qawl akthar al-ulama wa huwa as-sahih. Imam Nawawi anasema ndio kauli ya wengi katika ulama ndio sahih. Qultu madhhabu Abi Hanifa radhiyallahu anhu annahu yastahab an yad'u al-imama man balaghathu mubalagha fi al-indhari wala yajibu dhalika kama dhahab al-jumhur. Ibn Abu Muhammad al-Aini anakuambia faida nyingine, madhhabu inapendeza kuwafanyia da'wa wenye fikiwa na da'wa ndio muwapige, ndio madhhabu ya jumhur na ndio sahihi. Lakini kwa faida nyingine, madhhabu ya Abu Hanifa Allah mridhie, inapendeza imam kiongozi ndio awafikishie da'wa wale ambao washafikiwa na da'wa lakini hawakuamini, katika njia ya kuzidisha na kukaza, lakini si lazima. Yani maana yake Abu Hanifa yuko pamoja na jumhur. Al-hadi ashar, faida ya 11, fi daliluna anna ala anna dha al-hasab aula bitaqdimi fi umuri almuslimin wa muhimmati ad-din wa dunya. Pako dalili katika hii hadithi ya kuonyesha kwamba mtu mwenye ukoo mzuri ndio aula, mtu mwenye ukoo mzuri ndio aula aanze apewe mambo ya dini ayatawale, apewe mambo ya dini ayatawale mwenye ukoo mzuri, ayatawale mambo ya dini na mambo ya Uislamu na mambo ya muhimu ya dini na ya dunia ayatawale. Walidhalika ju'ilat al-khulafa'u min Quraish li'annahu ahwatu min an yudannasu ahsabahum. Na ndio maana makhalifa, khalifa ni kiongozi mkubwa wa nchi za Kiislamu, anastahili kuwa katika kabila la Quraish. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo bora, hawezi akatiliwa dosari kwenye kabila lake. Athani ashar, faida 12, fihi dalilun lijumhuri al-usuliyin, fihi dalilun lijumhuri al-usuliyin anna lil-amri sigha maarufa. Pako dalili ya kuonyesha kwamba wengi katika wana usul kauli yao ndio sahihi kwamba amri iko na matamshi yake yanajulikana, li'annahu ata biqawli i'budu Allah fi jawabi ma ya'murukum wa huwa min ahsani al-adilla. Anasema kwa sababu imeanza neno manake Jibu imekuja kwenye kaul ubudu llaha, muabuduni Allah. Katika jibu anakuamrisheni nini? Hirakla alimuuliza Abu Sufyan, huyo mtume anakuamrisheni nini? Akajibiwa anatuamrisha muabuduni Allah. Kumbe matamshi ya kulazimisha ndiyo matamshi ya amri. Anasema na ndio katika jibu nzuri nzuri, na hilo limetangulia kwenye Fathul Bari. Anaendelea anasema lianna Aba Sufyan min ahli lisan, kwa sababu Sufyan katika watu ambao wafasaha, wakadhalika rawi anhu Ibn Abbas bal huwa min afsahihim, na pia hata Ibn Abbas ni mfasaha zaidi. Wakad rawahu anhu muqirran lahu, na yeye alipokea kisa hichi akasapoti matamshi ya Abu Sufyan. Wa madhhabu ba'd ashabi Shafi'i annahu mushtarakun baina alqawl wal fi'l, na madhehebu ya baadhi ya Washafi wanasema kwamba amri haina matamshi, bali amri inashiriki kauli na fi'l. Unaweza ukaamrishwa kwa kitendo au ukaamrishwa kwa kauli, bilishtiraki lafdhi, yani maana vinashiriki kwenye matamshi. Waqala akharuna bilishtirak alma'nawi wa huwa at-tawatu. Wanasema kwamba amri na yani maana yake neno na kitendo vinashirikiana kutuelekeza kama umeamrishwa kwenye matamshi, na wengine wakasema hapana, vinashirikiana kama umeamrishwa kwenye maana. Kwenye maana vipi na kwenye matamshi vipi? Kwenye maana maana yake si lazima utamke, lakini kwenye vitendo, kwenye matamshi, hata kwa ishara matamshi. Huwa tawatu bi an yakuna alqadaru almushtarik au qadru almushtarak bainahuma ala ma urifa fi alusul, maana yake vishirikiane kwa kile kiwango ambacho kinajulikana kwenye usul fiqh. Athalith ashar, faida ya 13. Qala ba'd الشارحين استدل به بعض أصحابنا على جواز مس المحدث والكافر كتابا فيه آية أو آيات يسيرة من القرآن مع غير القرآن. Anasema wamestadili baadhi ya wana wa sharh katika hii hadithi kwamba inajuzu mtu mwenye katengukwa uzu, yani mtu mwenye katengukwa uzu mkubwa au mdogo au kafiri, kushika aya, kushika kitabu kiko na aya moja au aya ndogo za Qur'ani, min al-Qur'an ma ghairi al-Qur'an, kushika aya ndogo ambazo ni za Qur'ani kwenye kitabu ambacho si Qur'ani. Mathalan kitabu cha ilmu, mtu mwenye yuko na janaba, yuko na hedhi, anaweza kukishika. Qultu, anaendelea anasema Abu Muhammad al-Aini, qala sahibu al-Hidayah qawluhu sallallahu alayhi wasallam la yaqra'u al-ha'idu wal-junubu shay'an min al-Qur'an biitlaqi yatanawalu ma duna al-aya, arada annahu la yajuzu lil-haid wan-nufasa wal-junub qira'ata ma duna al-aya. Anasema, amesema, aliandika kitabu cha Hidayah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema asisomi Qur'ani mwenye hedhi na mwenye janaba, asisomi lolote kwenye Qur'ani, asisomi lolote kwenye Qur'ani mwenye hedhi na mwenye janaba, inaonyesha kwamba hata aya moja umekatazwa. Anasema Imamu Abu Muhammad al-Aini, hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba mwenye hedhi, mwenye nifasi, mwenye janaba haijuzu kusoma Qur'ani. Khilafan lit-Tahawi wa khilafan li Malik fi al-haid, kinyume na Imamu Tahawi amekhalifu hilo akasema inajuzu, na Imam Maliki anasema kama mwenye hedhi inajuzu. Thumma qala, kisha akasema walaysa lahum masu al-mushaf illa bighilafih. Akaendelea anasema si halali kwa mwenye hedhi, mwenye janaba, mwenye nifasi kushika Qur'ani isipokuwa kwa ukingo. Wala akhdh dirham fihi sura min al-Qur'an illa bisurratihi. Pia mtu asio ruhusa kushika pesa iko na Qur'ani isipokuwa ikiwa ataishika ile pesa kwenye mfuko wake. Zamani kwa pesa ni za vyuma vingorongoro vinawekwa kwenye sachet, kwenye mfuko. Anasema ukishika ile sio vibaya. Au kwa leo tunaweza kusema ukishika pesa ambayo iko kwenye pochi iko na aya ya Qur'ani sio vibaya, kwa sababu kuna pesa zinaweza kupatikana kwenye nchi ziko na Qur'ani. Hiyo ni kauli ya Imam Malik. Wala yamassu almuhdith mushaf illa bighilafih, Wala yamassu almuhdithu almushafa illa bighilafih, eti asishiki mwenye kutenguka uzu mushafu isipokuwa kwa ukingo, maanake kwa kile kiganda cha Qur'ani. Wayakrahu masuhu bil kum, anaona kama si vyema kushika mushafu kwa mkono wake na yeye ana uzu. Wa huwa sahih bikhilafi alkutubi shar'iyya, ndio sahih. Na Qur'ani iko kinyume na vitabu vya sheria, vitabu vya hadithi vya sheria unaweza kuvishika hauna udhu. Haithu yurakhasu fi masiha bilkam, vyote vinarahisishwa kuvishika kwa mkono au bilkum, vinarahisishwa kushika kwa mkono. Lianna fihi darura wala ba's. Anasema kwa sababu pako dharura kushika hivyo vitabu na hauna hedhi, pako dharura wala haina tatizo. Anaendelea anasema wala ba'sa bidaf'i almushaf ila as-sibyani lianna fi alman'i tadhi'i hifdhi alqur'ani. Si vibaya watoto wadogo kushika mushafu hata kama hawana uzu. Kwa nini? Kwa sababu ukiwakatalia watoto kushika Qur'ani hawana uzu, utakuwa unataka kupoteza watu wasihifadhi Qur'ani. Wa fil amri bitathhiri harajan lahum, na kuamrisha watoto wadogo kila siku wakitaka kusoma Qur'ani na kushika mushafu watawaze, pako kuwakazia, unawakazia, unaweka ugumu kwao. Hadha huwa sahih, anasema ndio sahih. الرابع عشر في استحباب البلاغة والإيجاز والتحري الألفاظ الجزلة في المكاتبة. Pako dalili ya ufasaha na kufupiza matamshi unapoandika. Fa inna qawlahu sallallahu alayhi wasallam aslim taslam fi nihayati al-ikhtisar wa ghayati al-ijaz. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwandikia Herakla akamwambia silimu utasalimika, ni kufupiza kukubwa sana na ni matamshi yenye balagha na ufasaha mkubwa. Wa jam'i al-maani ma fihi min badi'i at-tajnis, na pako matamshi ya kukusanya maana ndefu nyingi. Al-khamis ashar fihi jawaz almusafara ila ardi al-kuffar, pako dalili katika hii hadithi inajuzu kusafiri kwenye nchi za makafiri. Katika hii hadithi pako dalili ya kujuzu kusafiri kwenye nchi za makafiri, kwa sababu ingekuwa ijuzu moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam hangemruhusu Dihya kusafiri kwenda kwa Herakl. As-sadis ashar fihi jawazu al-ba'th ilayhim bil aya min al-Quran, pako dalili ya kujuzia ya kujuzu watumia aya ya Qur'an wanahwiha na vinginevyo katika vitabu vya ilmu, unaweza kumtumia kitabu cha hadithi asome. As-sabi'a ashara fihi man kana sababan lidalalah au man'i hidayah kana athiman. 17 pako dalili ya kuonyesha kwamba ukiwa sababu ya mtu kupotea au kumziwia na uongofu, na wewe unapata dhambi zake kama jinsi ulivyosababisha. Athamina ashar fihi anna al-kadhiba mahjur wa aib fi kulli umma. Faida ya 18 pako dalili ya kuonyesha kwamba uongo umehamwa na ni aibu kwenye umma zote, Wayahudi, Wanaswara, Waislamu, ni aibu. Uongo ni jambo libaya sana, Allah tukinge nalo. Atasia ashar yajibu al-ihtiraz an al-adu, pako dalili ya mtu jitahidi ujikinge, ujitahadhari na adui, li'annahu la yu'manu an yakdhiba ala aduwihi, kwa sababu adui asalimiki na kumsemea mwenzake uongo. Manake jitahidi ujikinge sana na adui yako, manake anataka kusemea uongo. Pako dalili katika kisa, manake jitahidi ujilinde sana, yani manake jitahidi usioneshe aibu zako kwa adui yako. Ukiona adui yako karibu, jitahidi ujilinde kiasi uwezavyo, kwa sababu anaweza akakupachikia na uongo. Al-20, faida 20, anna ar-rusula la tursal illa min akrami al-ansab lianna min sharafi nasabihi kana ab'ad min al-intihal li ghayri al-haqq, kwamba vijumbe vio vinatumwa kwa kuchaguliwa wale ambao nasabi zao ni tukufu. Yani ukitaka kumtuma kijumbe, chagua ule ambaye nasabu yake ni tukufu. Kwa sababu mtu ambaye nasabu yake ni tukufu ni vigumu kumpinga bila haki, na ndio maana Allah tabaraka taala amtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nasabu tukufu, na ndio maana Abu-Sufyan ameshindwa kudanis, kuaibisha na kuweka dosari na uchafu kwenye ukoo wake na nasabu yake. Alhadi wal 20, faida ya mwisho, fihi albayan alwadih, Anna sidqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alamatihi kana ma'luman li ahli alkitab ilman qat'iyya wa innama taraka al-iman man tarakahu minhum inadan wa hasadan au khawfan ala fawati manasibihim fi dunya. Pako faida ya kuonyesha kwamba habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli wake ulikuwa uko wazi na alama zake zilikuwa ziko wazi kwa watu wa kitabu, ahli kitabu wa Kristo na Wayahudi, kwa ziko wazi kabisa, walikuwa na elimu kabisa ya uhakika kwamba ni mtume na ni mkweli. Sema tu wameacha imani kwa sababu nyingi. Kuna mwenye aliacha imani kwa jeuri, kuna wengine ameacha imani kwa husta, kwa nini alipewa yeye Mwarabu, kwa nini sio sisi? Na kuna wengine ameacha imani kwa uoga, kwa kuogopa sikosi dunia yake, kama kile alivyofanya Heraclius. Hapo ndio mwisho wa faida zetu, wallahu aalam. Naam, Allah tabaraka taala amekataa kitabu hata kimoja kisiepukiki na kosa isipokuwa kitabu chake. Pia akakataa mwanadamu asiepukiki na kosa isipokuwa mitume wake. Katika audio zilizofuata na zilizotangulia, audio zilizotangulia, kuna makosa makosa ambayo tumeanguka yemo, ambayo yanagawanyika vipengele vitatu, vipengele viwili. Kuna makosa ambayo tumeanguka yemo kwa upungufu wa binadamu, yanagawanyika vipengele viwili. Yapo makosa ambayo ni makubwa kielimu na yako ambayo ni madogo madogo. Haya madogo madogo tunayaacha, maana tukiyachukua tena, kwanza faida ni ndogo na wakati ni mdogo. Ama yale makubwa makubwa ni vyema tuyarejelee, tuyasahihishe, kwa sababu kuyasahihisha faida ni kubwa na hayachukui muda wala, kwa sababu si mengi. Na haya makosa makubwa makubwa tumeyafanya kwa sababu nyingi. Miongoni mwazo kuna yale ambayo tumeanguka yemo kwa kutegemea hifadhi, kisha hifadhi ikatufanyia khiana. Mfano ni kosa lile ambalo tumelianzia kwenye mukaddima. Ukifungua kwenye mukaddima au ukisikia audio ya mwanzo kabisa tulipokuwa tunataja tarjuma ya Imamu al-Bukhari, tukasema jina la Imamu al-Bukhari, tukasema huwa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi maulahum. Tukasema hii kabila la Ju'fi Imamu al-Bukhari amenasibishwa kwayo si kwa kuzaliwa katika kabila hili, si kwa ukoo, bali kwa kusilimishwa. Tukasema kama babu yake na Imamu al-Bukhari ambaye ni Ibrahim ndiye ambaye amesilimishwa katika hili kabila. Kwa kutegemea hifadhu tukawa tumeanguka kwenye wahm, lakini sahih tumerudilia kwenye tarikh al-Khatib al-Baghdadi, naam, hata Imamu an-Nawawi tukarejelea tukakutana aliyesilimishwa si babu yake na Imamu al-Bukhari, bali ni baba yake na babu yake, ni baba yake na babu yake ndiye ambaye alisilimishwa katika hili kabila la Ju'fi, akaitwa kwamba anatoka kwenye kabila la Ju'fi kwa kusilimishwa. Naam, mtu anaweza kuitwa maula kwa njia tofauti. Miongoni mwazo unaweza kuwa maula kwa sababu umeachwa uhuru, au kawa maula kwa sababu ya kusilimu, yani umesilimishwa na mtu kawa maulahum. Kule nyumbani wanasemaga baba yake wa dini, yani maula kwenye lugha nzuri ya Kiswahili tunaweza kusema msimamizi, msimamizi wake. Na hii inakuja faida izingatiwe kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mwenye kuacha uhuru ndio ana haki ya kuwa msimamizi wa yule alimwacha uhuru. Ukimwacha mtu uhuru, mtumwa uhuru, wewe ndio unakuwa na haki ya kuwa maula wake. Maula maana yake msimamizi wake. Katika kisa cha Aisha radhiallahu anha kumwacha uhuru Barira, wale ambao walikuwa na miliki Barira Wakadai kwamba alwalau lahum, yani usimamizi wa Barira utakuwa kwao. Mtume akatoa hutuba kali sana sallallahu alaihi wasallam, akasema ma balu aqwam yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah, kwa nini watu wanaweka sharti ambazo haziko kwenye kitabu cha Allah tabaraka taala? Kullu shartin laysa fi kitabillah fahuwa batil wa in kana mi'ata shart, kila shart ni batil, kila sharti ni batil ambayo haiko kwenye kitabu cha Allah hata ikiwa ni sharti 100. Na hii hadithi itakuja kwa uzuri zaidi huko mbele kwa Sahih Bukhari. Tumeashiria tu ili watu wajue faida ya maula, na maula imetajwa sana kwenye sheria. Sasa mara nyingi napenda kuwachanganya watu, kama kwenye Sahih Bukhari ipo pako mlango tutaufikia insha Allah, unazungumza kwamba na mawali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao mtume ni msimamizi wao sallallahu alaihi wasallam, wale ambao mtume ni msimamizi wao sallallahu alaihi wasallam, na wenyewe hawali sadaqa. Kisha ukaja mlango mawali azwaji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wakeze mtume ni wasimamizi wao, yani waliwaacha uhuru. Pako wale ambao mtume aliwaacha uhuru yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na pako wale ambao wakeze mtume waliwaacha uhuru radhiallahu anhunna. Kwa hiyo wale ambao mtume aliwaacha uhuru na wenyewe wali sadaqa. Ama wale ambao waliachwa uhuru na wakeze mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanakula sadaqa, wao wanakula sadaqa. Hiyo tumetaka kuonyesha hiyo faida ya maula kama ni muhimu sana. Kwa sababu tumekuwa tumeanguka ni kusema kwamba babu yake na Imamu al-Bukhari ndo aliachwa alislim ambaye ni Ibrahim, kwa sababu Bukhari anaitwa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim. Maana Ibrahim ndo amesilimisha, ndo gisi kwa tumesema huko, lakini sahihi sivyo gisi ilivyo. Turejelee kwenye Tarikh al-Khatib tuhakikishe. Anasema Imam al-Khatib rahimahullah, wa Abdullah ibn Muhammad huwa ibnu Ja'far ibn Yaman al-Bukhari al-Ju'fi. Abdullah ibn Muhammad ambaye ni al-Musnadi. Wal-Bukhari qila lahu Ju'fi, na Bukhari inasemwa kwamba ni Ju'fi lianna aba jaddihi aslama ala yadi abi jaddi Abdullah al-Musnadi, na baba yake na babu yake na Bukhari ndiye ambaye kaslimu kwenye mikono ya baba yake na babu yake na Abdullah al-Musnadi, mmoja katika vigogo wa ilmu ya hadithi. Wa Yaman Ju'fi fanusiba ilayhi li'annahu maulahu min fawq. Kwa hiyo aliyesilimu katika babu zake na Bukhari ni Al-Mughira. Mughira ndo alisilimishwa na Al-Yaman. Al-Yaman na huyu ni katika kabila la Ju'fi, wali Bukhara, alikuwa ni kiongozi wa kijiji cha Bukhari ambaye ni Bukhara. Wakana majusiyan, huyo baba yake na babu yake Bukhari ambaye ni Mughira alikuwa ni majusi, yani majusi watu wanaabudu moto, ndo ameslimu kwenye mikono ya Al-Yamani al-Ju'fi. Kwa hiyo hiyo kosa imetokea kutokana na kutegemea hifdhu bila kurudilia kwenye kitabu, tukawa tumeanguka kwenye kosa hilo. Na kuna kosa lingine tumelifanya kutokamana na uchache wa bahthi. Maana yake muda ulikuwa ni mfinyu, hatukufanya bahthi ili ukamilika. Ukirudia kwenye Fathul Bari, karatasi ya 518 kwenye chapa yangu. Tumezungumzia mambo ya chapa huko kwenye darasa zilizotangulia. Kila mtu anakuwa na chapa tofauti, namba zinakuwa tofauti. Sasa ni vyema mtu tunakuwa tunaelekeza na mlango. Kwa mtu mwenye yuko na Fathul Bari akifungua kwenye hadithi ya Hirakl, kwenye sharh hadithi ya Hirakl, kwenye neno la ameandika Imam Ibn Hajar rahimahullah, hazaa wa kana Hiraklu hazaa. Hirakli alikuwa ni mfumu. Kuna kakosa kametokea hapa kutokana na uchache wa bahthi, tukasahihishe. Tulipo Tulipozungumza kuhusu namna ipi ambayo Herakli alikuwa ni mtafiti wa nyota, ni kwenye namna gani alijua habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atadhihirika na atakuja kuangusha utawala wake kwa namna gani? Tukasema kwa namna ya nyota. Kivipi? Tukaanza kusema kwa namna ya nyota gisi alivyojua, pakawa kosa. Na ukirudia kwenye Fathul Bari kwenye hilo neno hazza, Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kuna fasiri hazzaa chini, kuna sehemu inasema hivi: wakana mattala alayhi Hiraqlu min dhalika bimuqtada hisabi almunajjimin. Herakli amejua habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam kama atadhihirika na atakuja kuangusha utawala wao wa Roma kwa kupitia na kwa kutumia njia ya wenye kutumikia kwenye tumikisha nyota. Annahum zaamu anna almaulida an-nabawiyya, hapo ndipo tumefanya kosa, tukasema kana baqarani alalawiyaini biburji alaqrab, tukasema baqarani. Ili neno sikulifanyia utafiti sana na nimeanguka kwenye kosa na niko nasoma kwenye hichi kitabu kutokana kwanza siko mtafiti wa mambo ya nyota na siko mfumo wa lillahi alhamd, kosa hilo nilikuwa nimeingia, lakini katika kufanya utafiti wa hali ya juu nimekutana as-sahih ni hivi, sio mimi nilikuwa nifasiri eti kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam kujulikana kwake kwa Herakli kwa elimu ya nyota ni kwa ng'ombe za juu, ng'ombe ambazo ziko juu kwenye nyota ya nge. Ndio kisi nilikuwa nifasiri hivyo na ndio kisi nilivyosoma nisema baqarani, lakini sahih ni anna al-mawlid an-nabawiyya kana biqirani, badili ya baqarani biqirani al-ulwiyaini biburji al-aqrab. Yani Herakl alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hesabu ya nyota kwa mifatano ya juu ya nyota ya inge. Yani manake hii ni elimu ya nyota, elimu ya wafumu. Wa huma yaktarinani fi kulli 20 sana mara. Na hii mifatano hii ya nyota ya nge huwa inakuwa inafatana katika kila miaka 20 mara moja, inafatanaga kwenye miaka 20 mara moja, ila an tastawfiya almuthallathata, mpaka ieneze mara tatu, ieneze mara tatu. Hii muthallathata aliandika Imamu Abu Muhammad Al-Aini kwa matamshi ambayo yako wazi sana kuliko matamshi ya Imamu Ibn Hajar, akasema ila an yastawfiya thalathata, yani hii mifatano miwili kwenye nyota ya nge huwa inafatanaga kwenye miaka 20 mara moja mpaka ienee mara tatu. Ikienea mara tatu maana yake ni miaka mingapi? 20 mara kwanza 20 inakuwa 40, 20 ya tatu inakuwa 60. Ukitazama kwenye Umdatul Qari, Sharh Sahih al-Bukhari, Abu Muhammad al-Aini, mujalad wa kwanza karatasi ya 98 kwenye hii chapa yangu ambayo ni chapa ya Daru Ihya Turathi al-Arabi bi Beirut. Tumrudilie Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Tukimrudilia Ibn Hajar tuendelee tunawadhihisha ili kosa japokuwa tushalikosoa, ili watu ambao hawakuwepo wazidi kufahamu na wakirejelea kwenye audio tafahamu zaidi. Anasema kwamba hii mifatano miwili kila miaka 20 inafatana mara moja mpaka ienee mara tatu. Burujiha fi 60 sana, yani maana yake ienee mara tatu nyota zake kwenye miaka 60. Fakana ibtida'u al-20 al-ula al-mawlid an-nabawi fi al-qarn al-madhkur. Kwa hii mifatano miwili ya mwanzo ikawa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa. Mtume akawa amezaliwa kana kwamba Mtume amezaliwa kwenye ile mwanzo wa ile miaka 20, mwanzo ile miaka 20 ya mwanzo.
Wa inda tamami al-20 athaniya maji wa inda tamami al-20 athaniya maji'u Jibrili bilwahi, maji'u Jibrila bilwahi. Na kutimia kwa 20 kwa pili ndipo akaja Jibril kwa wahi. Maana yake inakuwa 40, kwa sababu ile miaka 20 ya mwanzo, kwenye mwanzo wake ndipo ile mifatano ya juu kwenye nyota ya nge ikaonekana kazaliwa Mtume swalla sallam. Kisha ikaja mifatano ya pili mwisho wa miaka 20 ya pili, inakuwa 40, ndipo ambapo Jibril alikuja kumpa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko na miaka 40. Wa inda tamami thalithati fataha Khaybara wa umrat alqadiyya allati jarat fatha Makka wa dhuhuri alislam. Na ilipotimia au katika naam, ilipotimia ile miaka 20 ya pili, yani kwenye sitinati sasa, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua Khaybar na akaenda kufanya umra ya kulipa, na umra ya kulipa ikazalisha mambo mengi baada yake, kufungua Maka na Uislamu kudhihirika mpaka wakaenda kumpiga Herakl. Wakaenda kumpiga Herakl mwaka wa baada ya kisa cha Herakl na Mtume kwa miaka 20. Hilo ni kosa la pili ambalo tumelifanya kutokamana na uchache wa bahthi. Naam, kosa lingine la tatu na lenyewe linatokamana na uchache wa bahthi, asili kubwa, lakini nimependelea nilinabih, itakuwa ni vyema. Kifungua Fathul Bari karatasi ya 519 katika kauli iliyosemwa fala yuhimannaka bidhammi awwalihi, tukasema hili neno hii fala yuhimannaka imetoka katika neno min uhum, ndivyo gisi tulivyosoma sisi, lakini as-sahih tukitizama kwenye chapa ambayo nimeanzisha darasa mwanzo, ni chapa Darul Maarifa kwenye karatasi ya 42 kwenye mujalad wa kwanza, anasema Ibn Hajar min uhamma athar alham, kana kwamba Herakla aliwaambia fala yuhimannaka sha'nuhum, Wayahudi wasikutatizeni. Kwa hili neno limetoka kwenye uhamma, hapana uhum. Naam, kosa la lingine la nne takriban, hili kosa limetokamana na haraka, ambayo nilikuwa nakimbizana wakati wangu na sabqul lisan, ulimi ukanitangulia. Pale penye Abu Sufyan alimsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laqad umira Amru ibn Abi Kabsha, laqad umira Amru ibn Abi Kabsha. Ukirudi kwenye Sahih Bukhari kwenye hadithi ya Herakli mwishoni mwishoni au karibu ya mwishoni mwishoni kule, mwanzo wa Abu Sufyan aliposema qala Abu Sufyan falamma qala ma qala wa faragha min qira'ati alkitab kathura indahu as-sakhab وارتفعت الأصوات وأخرجنا فقلت لأصحابي حين أخرجنا لقد أمر أمر بن أبي كبشة. Mambo ya mtoto wa baba kondoo yamekuwa makubwa. Hii umira tukaifasiri maana yake ni adhuma, na imekuja kwenye Qur'ani. Allah tabaraka taala akasema katika Qur'ani laqad ji'ta shay'an imra, katika suratu Kahf. Musa alimwambia Al-Khidr au Al-Khadr, akamwambia laqad ji'ta shay'an imra. Alimwambia Khidri Kiswahili, alimwambia Khidri umekuja na jambo amran au shay'an imra ay azima, umeleta mambo makubwa. Kosa penye ilipo ni hapa, Ibnu Abi Kabsha ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sisi tukaanza kuzungumza kwenye Fathul Bari, Imam Ibn Hajar amezungumza kauli nyingi za ulama, kwa nini alimuita Mtume ni mtoto wa baba kondoo, mtoto wa baba kondoo. Tukaleta kauli nyingi, tukafikia sehemu tukasoma hivi: walakin dhakara Ibn Habib fi al-Mujtaba jama'atan min ajdadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min qibali abihi Wa min qibali ummihi. Ibn Habib amesema kwenye kitabu chake cha Mujtama, wazee wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa baba yake na upande wa mama yake. Sisi tukasoma ulimu katutangulia tukasema min qabli abihi wa min qabli ummihi, ikawa ni wahm wadih, ikawa ni kosa liko wazi. Kullu wahidin minhum yukna aba kabsha, yani akazungumza wa babu na wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa baba yake na upande wa mama yake walikuwa wanaitwa baba kondoo, wengi walikuwa wanaitwa baba kondoo. Hiyo ndio kosa lingine tumelifanya, tutaka tuli na hizi ni kosa kubwa kubwa ambazo zimenidhihirikia katika kusikia sikia, na pako zingine zingine ndogo ndogo hizo tunaziacha. Naam, kuna kitu kingine ni vyema tukinabihi na chenyewe, tuparudilie tena katika mada muhimu sana tulikuwa tumeisoma, nayo ni mada inaambatana na kauli ya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah alipozungumzia kuhusu kwenye Sahih Bukhari, Hiraql aliwaambiaga waktub ila madayini mulkika, waandikie ambao wako kwenye vijiji vya ufalme wako. Hili neno likaleta bahthi nzuri. Tulirudilie tusahihishe baadhi ya tumakosa makosa kwenye chapa yangu ya Daru Al-Ma'rifa Beirut, kwenye mujallad wa kwanza karatasi 44, alipokuwa anazungumzia hili neno madaini, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anasema wa madain jamu madina, madain bilhamza, unaweka hamz, madain ni wingi wa Madina, yani Madina kijiji, vijiji vingi kwenye Kiarabu vinaitwa madain. Kisha kaendelea anasema qala Abu Ali al-Farisi, qala Abu Ali al-Farisi man ja'alahu fa'ila, yani Madina ala wazni fa'ila, atakaye ijalia hii jamu madain umoja wake ni fa'ila Madina, min qawlika madana bil makan ay aqama bihi hamzahu kaqabail. Atakayejalia Madina katika kauli yako ameishi sehemu, basi huwa anaweka hamza, inakuwa inafanana na wazni ya qabail, madain qabail bihamz au bilhamz. Waman ja'alahu muf'ila, muf'ila min qawlika dayana ay mulika. Hapa kuna kosa tumefanya ndogo tu, tukasema man ja'alahu maf'ala, as-sahih ni muf'ila, na kwenye kauli nyingine dayana, sisi tukasema dina ay mulika. Na mtu mwenye atajalia ala wazni muf'ila, basi ina maana ya dayana. Dayana maana yake mulika, mulika, lam yahmaz, hata weka hamza kama Aisha. Intaha. Wama dhakarahu fi Maaisha huwa almashhur, na jinsi alivyozungumza kwenye Maaish ndio inajulikana sana. Maaish bilya ndio inajulikana sana. Waqad rawa Kharijatu an Nafi' alqari alhamza fi Maaisha, na Kharija alipokea kwa Nafi' msomaji wa Qur'ani maarufu, aliweka kwenye Maaish kwenye Qur'ani akaweka hamza. Kifungua kwenye suratu Al-A'raf na suratu Al-Hijr, utaona aya inazungumza Maaish, akaweka hamza akasema Maaish. Waqala al-Qazzaz man hamazaha tawahamaha min fa'ila lishabahiha biha fi lafdhi, kwa sababu inafanana nayo kwenye matamshi. Sasa hapa panaomba utafiti mzuri hapa. Hapa tunaona Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ananukulu kwamba ni qiraa cha Nafi', ni qiraa cha Nafi'.
Alikuwa anasoma maaish. Ustadh Babelwa Allah mjaze khairi alitupa faida katika hii pointi kwenye darasa lile mkilirudilia, akanukulu kwa Ibn Kathir, naql ya Ibn Kathir rahimahullah na naql ya Ibn Hajar al-Asqalani pako tofauti, kwa sababu naql ya Ibn Hajar al-Asqalani anukulu kwa Nafi'. Nafi' ni msomaji maarufu, lakini Ibn Hajar hakunukulu kwa mmoja katika wale wasomaji na wale wasomaji ambao ni maarufu wa visomo vyao vikumi mutawatira. Mutawatira hii kwanza ni kusameheana, ni kusamea kwenye matamshi, lakini ukirejelea bahthi vizuri utakutana vile visomo vikumi si mutawatira. Pako visomo ambavyo ni ahadi, ni vimekuja kwa njia mmoja, kama jinsi alivyosema Imam Shaukani rahimahullah kwenye kitabu chake cha usuli muhimu sana kiitwacho kinaitwa Irshadul Fuhul. Irshadul Fuhul, yani kuelekeza madume. Kitabu kizuri sana cha usul fiqh. Ni vigumu kuijua usul fiqh kwa njia ya watu wa hadithi kabla hujakipitia hicho kitabu. Alizungumza hilo neno katika hicho kitabu Irshadul Fuhul. Naam. Ibn Kathir rahimahullah nimefanya murajaa kwenye tafsiri yake kwenye suratu Al-A'raf, tukaona nakli yake kabisa iko tofauti na nakli ya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Anasema kwenye tafsiri ya suratu Al-A'raf aya ya 10, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Allah anasema kwenye Qur'an kwenye suratu Al-A'raf, walaqad makkannakum fil ard, tulikupeni umakini kwenye ardhi, tulikuwezesheni kuishi ardhini. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, na tukakujalieni katika dunia hiyo maisha yenu. Qalilan ma tashkurun, mko wachache wa kushukuru. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, waqad qaraa aljami'u ma'aisha bila hamzin, wote wasomaji wamesoma maaish kwa yau bila hamza, maana yake wote na Nafi akiwa miongoni mwao, illa Abdurrahman ibn Hurmuz, illa Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj fa innahu hamazaha, isipokuwa Abdurrahman ibn Hurmuz katika ruwatu wa Bukhari na Muslim ndo alipokea kwa hamza. Wasawabu alladhi alayhi al-aktharuna bila hamzin, na ambayo ni sawab, ni haq, ni sahihi, ambayo amesoma watu wengi bila ya kuweka hamza. Lianna maaisha jam'u maisha, kwa sababu maisha ni uwingi wa maisha. Min asha yaishu aisha, itoka katika neno ameishi, anaishi maisha. Akanukulu maneno marefu ambayo hatuyahitaji. Kwa kifupi hapa tunaona tofauti. Ibn Kathir anaonyesha kama aliyenukulu ni Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, na yeye si maarufu katika wasomi wa Qur'ani wale ambao visomo vyao vinakubalika sana. Sasa hapa haki iko wapi? Kwa sababu naql ya Ibn Kathir inatupa hisia kwamba hakuna hata msomi mmoja katika wale wasomi wanajulikana amenukulu. Naam, nilikuwa nimwambia ustadhi wetu mpendwa Baba Elo afanye bahthi tena katika vitabu vya qiraati. Alifanya bahthi, tumsikie bwana Baba Elo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijasikia audio yako, ndio maana nakutolea salam shekhe wangu, Allah kuhifadhi. Ni kwamba nimeona kwenye grupu umeniambia lile neno maaish, nilitizame vizuri, maana Ibn Hajar al-Asqalani amelikariri kwamba ni la Imam Nafi'. Nikakawia kwenye jambo ambalo ni la muhimu sana. Kuna mtu ametunga kitabu anaitwa Dr. Uthman ibn Saadi, sio kwanza Dr. Ibn Uthman, ni yeye Abu Amr Dani. Abu Amr Dani ndio asli ya qiraa za Shatibia, jina lake Uthman ibn Saadi. Kitabu chake kinaitwa Jami'ul Bayan fi al-Qiraat as-sab' al-mashhura.
Katika hicho kitabu anasema harfu kwenye dhikru ikhtilafihim fi surati al-A'raf ameandika harfun kulluhum qaraa ma'aish hahuna wa fil hijri bikasri al-ya'i kasratan khalisa wa hiya al-kasratu allati kanat laha fil wahid qabla an nuqila bin-naqli ila al-ain ولم يهمزها أحد منهم من الطرق التي ذكرناها عنهم إلا ما حكاه ابن جبير في كتابه الخمسة أن أهل المدينة يهمزون. Wakisema kwenye qiraa ahla almadinata yahmizun, wanakuwa wanamlenga Nafi', Allah amrehemu, kwa sababu yeye ndo alikuwa imamu al-maqari wal qurra fil Madina. Kama gisi Shatibi alisema fa amma al-karimu sirri fi at-tibi nafi'un fadhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. ثم قال في كتابه أي ابن جبير قراءة نافع عن أصحابه عنه معايش غير مهموزة حيث وقعت وهو الصواب من قوليه إن شاء الله. Ndio visi bahthi imesema, yani hicho qiraa ya maaish kwa hamza itakuwa imenasibishwa kwa Nafi au alisoma Nafi lakini infarada bihi wa mashtuhira, yani ikawa ni shadha anhu Nafi'. Na hilo ndio maana utakutana hata al-Imam al-A'raj amekuwa na alithibitisha hivyo baada ya kuona kwamba Sheikh wa qiraa ambaye ni Nafi' amelisoma. Wakadhalika qala ashabu al-Musayyibi wa Qalun wa Abu Ubaid an Ismail غير مهموزة ولم يزيدوا على ذلك شيئا. وقال الحلواني عن قالون مثل حمزة، وقال أحمد بن صالح عن ورش وقالون الياء مكسورة مبينة غير مهموزة. وقال الأصبهاني عن أصحابه عن ورش معايشة بتسكين الياء وإسكانها غير جائز، ولم يأتي بكيفية حركة الياء غير أحمد بن صالح. وقال الأصبهاني عن أصحابه عن ورش لأملأن الألف الأولى منبورة والألف الثانية ساكنة غير منبورة، وقد ذكرنا هذا مشروحا في بابه. Hii ilikuwa ituhusu, lakini imeingia tu baada ya kwamba ilikuja moja kwa moja mbele ya la amlaanna. Maanake ma yataratab ni kwamba hiyo ni katika njia zilizopokelewa, lakini haikushtuhir, haikuwa mashuhur kwa Imam Nafi'. Haikuwa kwa shuhur kwa Imam Nafi' kwa sababu alisema baada ya kuibainisha kwamba mwenye aliisema hakahu, mwenye alielezea hiyo ni Ibn Jubair fi kitabihi al-khamsa, fi kitabi al-khamsati, kwenye kitabu chake kinaitwa Kitab al-Khamsa cha visomo vyake, amekusanya visomo vitano, akasema kwenye kisomo cha Nafi kwamba maisha ni mahmuz. Ni hayo tu, wallahu aalam.
Naam. Kwa kifupi, yani manake tumefaidika kwenye audio ya Sheikh wetu Babilwa, Allah mjaze khairi, kwamba inaonekana kwamba nakli ya Ibn Hajar al-Asqalani ni asah kuliko nakli ya Ibn Kathir, Allah warehemu wote. Nafi amesoma kisomo hicho, lakini ni shadha. Hicho kisomo ni kisomo pekee kimepinga vingine, kwa hiyo hakisomwi. Lakini katika wale wasomaji wa 10 kuna mmoja alikisoma, lakini ni shadha, hakikujulikana kwake sana, ndio maana hakisomi, kinaweka pembeni. Kwa hiyo hapo tunapata faida tu ya kunukulu kwamba kwenye Fathul Bari nakl ni asah kuliko tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah. Labda tuanze kutoa mlango masala mawili matatu, maana darasa limechukua wakati ambao sikutegemea kama yatakuwepo inshallah. Naam.
Kwenye faida ya 15
Naam.
uliposema fihi jawazu musafara ila ardi al-kuffar.
Naam.
Sawa na wanazuoni ambao wanaokataza kitu kama hicho, Sasa nilipenda kufahamu, je, hii jawazi ni ala al-itlaq am sio ala al-itlaq?
Naam. Tuirudilie faida ya 15 kwanza tena. Bila shaka sio ala al-itlaq, bila shaka sio ala al-itlaq, kwa sababu ingekuwa ala al-itlaq na mpaka hadithi sarih inakataza, pangekuwa mgongano wa wazi, hata kama ikiwa yeye Imam Abu Muhammad al-Aini yeye kama ni ala al-itlaq, itakuwa amerejeshwa na hadithi ya Mtume swalla salam. Bila shaka hapa itakuwa ni si ala al-itlaq, sio moja kwa moja kwamba inajuzu kusafiri kwenye nchi za kafiri, bali kwa shuruti ambazo zimewekwa kwenye vitabu vya ilmu.
Miongoni mwa faida ambazo tulizozisoma pana ambayo imesema alwujubu biamali khabari alwahid.
Naam.
Labda ningependa kufaidika katika masala haya ya khabarul wahid, maana baadhi ya wanazuoni akiwemo Sheikh Muqbil rahimahullah anasema kwamba hii ni taksimu za kibida, na wengine wanazuoni wanazipasisha hadi kwenye vitabu vyao.
Naam. Naam.
Sijui mwelekezo gani hapa au taudihi gani, faida gani ambazo unaweza ukatusaidiza hapa
Anasema kama khabar ahadi na khabar mutawatir ni bid'a.
hizi kuzigawa hivyo, yani hizo aksamu kwamba mutawatir na ahadi, akasema hizi ni taksimu za kibida ambazo zimeanzishwa na wazushi wa Mu'tazila na Makadaria huko, na wengine wanazuoni wanazithibitisha kwenye vitabu vyao vya hadithi, zimo kabisa na zinatumika. Sasa tunapenda tuweke wazi kunako hizo kauli mbili. Allah kubarikini.
Naam. Naam, Sheikh Umar, kwa kweli ni gharib jiddan kusikia Sheikh Muqbil amesema leo neno, kwa sababu khilaf na taksim za mutawatir na ahad, hadithi ya pekee na hadithi za wengi, mazungumzo hayo yako tangia zamani sana, wakati yani wa zamani kweli maneno hayo yamezungumzwa. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah iko na maneno marefu sana kuhusu kutetea hadithi ya ahadi mpaka afikia kuonyesha kwamba ni hadithi ya ahadi yufidu alilm alyaqin, hadithi ya ahadi inafidisha elimu ya yaqin, na wengi katika jumhur, na huenda ndio kauli sahihi, wallahu alam, kwamba hadithi ya ahadi haifidishi ilmu yaqin, bali inafidisha, bali ni hoja tu, ni hoja lakini haifidishi ilmu alyaqin. Na wana usuli wamezungumzia masala mengi, sijui atakuwa nani alimtangulia Sheikh Al-Muqbil Wadi Allah mrehemu katika hiyo kauli, sijui kama atakuwa ametoa hoja gani, na je, uliona kitabu chake ameandika na hoja zake umezionaje?
Kwa kitabu cha kwanza nilianzia kusoma yeye, kulikuwa ni mmoja katika wanafunzi wake kanukuu hivyo, kitabu ambacho kinaitwa Al-Madkhal ila ilmi al-Mustalah cha Sheikh Ar-Razihi, kanukuu hiyo kauli, na Sheikh Muqbil katika kitabu chake kimoja cha fatawa, jina lake sikikumbuki kama ni Al-Muqtarih, ndo kazungumzia hiyo masala kuonyesha kwamba waliofanya hizo taksimu ni ahlul bid'ah.
Aliwataja hao ahlul bid'ah
Jina sikumbuki, lakini limetajwa.
la mwenye alianzisha,
Naam.
inabidi unani kama kitakuwa kiko kwenye mutanawil yadik, kama kiko na wepesi ukipate, ni vyema ukirejelee. Hata na sisi tukitafuta kisi kama kitakuwa ni kidogo, ukapiga piga zile kurasa picha, au tukitafuta kwenye mitandao tuone kama tutakipata, na kama itakuwa ni kikubwa tutafanya mpango wa kukipata na sio kukinunua inshallah. Tuone hoja yake ni ipi na kauli yake ni ipi, kwa sababu tunajua masala sisi ni masala qadim jiddan, ulama wameyazungumzia tangia zamani, wallahu aalam.
Ala Sheikh nakwambia alivyozungumza hivyo
Naam.
fi'lan yani hakikatan mtu wa kwanza kugeuza aksamu ni katika Mu'tazila.
Naam.
Ama swala langu sasa pengine changanyikiwa ile inkari ya huku kwa shekhe gisi ule mwanafunzi wake anasema hii havifai vitu ni taksimu bid'ia, na ndio sijaona wengine waliosema hizo akwali.
Nani ambaye katika Mu'tazila alifanya hiyo taksim?
Ndio nakwambia wamemtaja jina kwenye hicho kitabu hicho cha Madkhal ila ilmi almustalah cha Razihi,
Itakuwa ni vigumu au ni Mu'tazila, kwa sababu Mu'tazila vipi wataianzisha Mu'tazila hiyo kauli na wakati wa Imamu Ahmad bin Hanbal ama masala yametajwa na ulama wakayanusuru bila ya kukataa na kurad na kukataa hizo taksim. Na pia ikiwa kwamba hizo taksim hazikubaliki itakuwa ni vigumu sana, kwani ni kwa sababu inajulikana kwamba kwa tofauti ya khabar ahad na khabar mutawatir, tofauti iko kubwa sana waqi kimatokeo, kimazingira. Kama haukujua khabar al-ahad na khabar al-mutawatir, kuna mambo mengi sana yanaweza yakakuchanganya kwenye akili. Sasa naam.
na miongoni mwa hoja zake ameleta kwamba sababu ya kugawa hivyo ni kutaka kupinga hadithi ambazo zinapingana na itikadi zao.
Naam.
Alafu na wakawa wamesema kwamba miongoni mwa watu wa kwanza kuingiza aksamu za hadithi ahadi na mutawatir katika fani za hadithi, kama sikusahau, kasema Al-Khatib al-Baghdadi, kisha wakafuata waliokuja baada yake.
Kwa hiyo Khatib al-Baghdadi ni Mu'tazil.
La, yani amechukua, yani yeye amechukua ile aksamu akaitumia, yani mtu wa kwanza aliyeingiza katika huku.
Alishkal naam, alishkali itabidi kwanza turudilie na kile kitabu cha Imam Al-Albani Hujjiyatu Khabar al-Ahad.
Naam, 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 alhadithu hujjatu binafsi.
Tuone tarikh. Naam, tuone tarikhi ni vipi, kwa sababu nakumbuka Ibn Qudama rahimahullah kwenye Rawda amezungumzia masala kama ni qadim jiddan, akaonyesha khilafu kubwa sana baina ya ulama wakubwa madhehebu arba wakatetea khabar ahad. Itakuwa ni vigumu sana hiyo ni alianzisha Mu'tazili, na huo Mu'tazili atakuwa je ni kabla kina Imam Ahmad au ni baada au ni wakati wao?
Naam,
Kuna masala yote inabidi tujiulize.
naam,
Naam. Sawa, insha Allah atla'ani ala shay'in jadid, umenifungulia kitu kipya kama bahthi. Tutizame na Sheikh Muqbil hii kauli yake, je inawafik haq?
naam.
Utanitazamisha kitabu chake kama ni kikubwa ni kinununa, kama sio kikubwa unipigie picha sasa karatasi tuzidi kufanya bahthi. Naam.
Na karatasi 197.
Kinazungumzia tu haya masala au masala mtafawita?
Ala la la, amepitisha tu cha mustalah alhadithi, amepitisha tu hiyo pointi
Cha kwake sasa yeye, cha kwake yeye.
Sheikh Muqbil, mpaka nikitizame tena kwenye mashine, maana sina nacho kitabu, niko nacho mashine.
Kitizame karatasi yake ni ngapi na je ametawil nafas katika haya masala, ametumia pumzi ndefu. Naam.
Naam, khair, basi nitafanya kufahamisha inshallah.
Barakallahu fik. Assalamu alaykum.
Afikum wa alaikum.